Sema kuna vitu vingine haifai kusema. Ukweli unaujua, lakini nyamaza kimya kwa usalama wako mwenyewe. Kila ukweli sio mzuri kuusema. Vingine unaweza visema vinakuletea shida. Ndio maana unaona Yusufu mateso yote aliyapata ni sababu tu alisema ukweli wa ndoto alizoziota. Angenyamaza kimya, asingefika kwa Potifa, asingefika kwenye jela, angeingia akiwa salama. Lakini sababu tu alisema ukweli wa ndoto aliyoota, aliteseka ndani ya jela. Ndoa nyingi zinavunjika leo kwa nini? Mume wako tu aliposikia umetoa siri za chumbani kwa marafiki zako, basi upendo ikaishia pale. Ndoa nyingi zimevunjika leo, hazina amani tangu mume wako alipopata taarifa kwamba siri za kitandani za chumbani umetoa nje, kwisha, upendo wote chini. Ni unaanza sumbua wachungaji, niombe, ninateseka, mume anipendi. Pumbafu ya mwanamke. Na wachungaji na sisi, sababu tunashindwa kusaidia mtu, na unamwombea tu, Baba msaidie ndoa yake simame hivi na hivi. Nani alikutuma utoe siri za nyumbani? Kila ukweli haufai kusemwa. Na ukiwa wewe ni mtu ambaye una majukumu, una mzigo wa familia yako, una jukumu la familia yako, usipigane na mtu ambaye hana jukumu ndani ya familia yake. Maana yake abebaye mayai hagombani na watu. Anayebeba mayai hawezi gombana na watu barabarani, sio kwa sababu hana nguvu, hapana, ni kwa sababu akigombana mayai yatapasuka. Kuna vita vingine vikimbie, usigombane. Kuna vita vingine usibishane navyo. Tunajua una nguvu ya kupigana, ndio. Tunajua una kifua, ndio. Tunajua unaweza rusha kipasi, ndio. Tunajua unaweza tumia kichwa, ndio. Lakini kumbuka unabeba mayai. Mayai unayoyabeba hayahitaji vita. Ili yafike salama, lazima ukimbie, hata kama una nguvu ya